Ukiwepo na wewe Zambwa wanakuita shemeji, ukiwepo na mimi wanaita shemeji yao.
Tunawaomba kaka zetu, kwa nini mnapenda kumpa tabu dada yetu?
Ndale! Ndale! Ndiye! Ndiye!
Oya. Ah, kaka Lando. Vipi kaka?
Oya.
Karibu.
Asante kabisa.
Karibu sana.
Ndale na Ndile. Hivi mimi nimewakosea nini nyinyi? Kwa nini mmeamua kunisingizia kitu kikubwa kama hiki? Lini nimwambia kwamba Chenge anataka kumbaka dada yenu?
Wewe taarifa hizo kakupa nani?
Naambia Chenge.
Una uhakika kwa unachokisema?
Ndio.
Kaka Lando, hongera sana kwa kukutana na rafiki yako kwa mara ya mwisho. Nikiwa namaanisha kwamba hautakutana naye tena katika dunia hii. Sisi tumemuua.
Kwa nini mfanya hivyo?
Tena bahati yako, ungekuwa pamoja na yeye, cha moto ungekiona.
Ah, lakini mlifanya vibaya sana.
Mwanangu Marijani, kuumwa ndo unaendelea kuumwa, Umeenda hospitali, umepimwa vipimo vyote, shida haionekani. Na hali yako ndio inazidi kudidimia. Kwani tatizo nini? Maana mimi nikajua wazi usema labda siku hizi magonjwa mengi, UTI, malaria na typhoid. Ni hofu yangu kubwa nikaona nikukimbizishia hospitali ili nikajue kinachokusumbua ili nipate kukusaidia. Sasa hapa tumeenda hospitali, shida haionekani. Nakusaidiaje hivi mwanangu?
Ila mama, nilikuwa naomba vitu marafiki zangu Ndale na Ndile. Labda nikija kucheza nao nitapata afadhali kidogo.
Haya. Siawezi?
Eh?
Hebu nenda kwa marafiki zake Ndale na Ndile ukawaite. Mwambie anaitwa na rafiki yao Majani.
Odi. Odi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni kwenye mkeka.
Asante.
Karibuni, habari zenu?
Safi, shikamoo.
Baba, salama.
Ah, salama tu, labda za hapa.
Ah, hapa salama, rafiki yenu tu ndo anasumbuliwa, kwa hiyo kaniambia nikawaitie rafiki zake, ndio nimenituma Siawezi kuja kukuitia. Lakini bora nikuacheni kwanza, nipo ndani huko.
Aya, sawa. Majani, mambo vipi? Nini kinachokusumbua?
Kichwa tu kinaniuma tangia siku ile.
Siawezi? Katuchukulie maji ya kunywa.
Nenda ndani kwa mama.
Ah, sawa.
Sisi wajukuu tiwe, tituna timi
Tizaze
tiwe. Sisi wajukuu tiwe, tituna timi tizaze tiwe. Sisi wajukuu tiwe, tituna timi tizaze tiwe.
Hapo unajisikiaje?
Jambo.
Basi sawa, sisi ndo kaka zako, sawa? Kila jambo utakalopatwa usikose kutuambia, sawa? Basi sawa.
Kaka, hivi unaonaje kwa hiki tulichokifanya?
Jambo tulilolifanya ni zuri sana, na kama atatokea mtu mwingine nitamkomesha.
Tumewakomesha vizuri.
Sio kuwakomesha tu, na sisi tumetimiza ndoto zetu tulizozipanga. Lakini wewe ulikuwa unakataa, ulikuwa na nini kilichokuwa kinakusibu?
Sasa unaanza kunilaumu mimi sasa wakati tumeshashirikiana jambo tushamaliza. Nini sasa?
Lakini ni muda mrefu sana umechukua mpaka kukubali.
Lakini si yameisha.
Yameisha.
Eh.
Sasa hivi unakuwa na imani nayo?
Ndio, hii ndo naiamini.